Na bila shaka ndio hivyo, mpenzi mtazamaji, tumeng'oa nanga katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa, mahali ambapo huwa tunadadisi siasa, tunaangazia viongozi mbalimbali. And today tumejipata kwa Daktari Oburu Oginga, kiongozi wa chama cha ODM. Bali na kuwa kiongozi wa chama cha ODM, pia ni youth leader, na hivi karibuni amesema pia amepata power, na zaidi ya kupata power amesema nimetosha kuwa naibu wa rais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Anatosha, atoshi? Haya ni baadhi ya maswali ambayo tutakuwa tukiuliza siku hii ya leo, na pia tunakupa nafasi kuwasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47. Kauli yako siku zote inakubalika. Jina langu Elizabeth Mutuku, karibu. Asante sana party leader kupata nafasi kuwa na sisi siku hii ya leo.
Asante.
How have you been?
Good.
You look very good.
Asante.
Ninajua umekuwa kinara, kiongozi wa chama cha ODM. Lakini kabla tuingie hapo, safari hii ya mwaka mmoja baada ya hayati Raila Odinga kuondoka na ukachukua mamlaka imekuwa namna gani?
Ndio. Mwaka mmoja haijaisha, Inakaribia, lakini ilitupiga na bumbuazi sana kupoteza ndugu yangu mdogo, mfuasi yangu ambaye ananifuata.
Inakaribia.
Mimi na yeye tuligrow, tulieleleshwa pamoja kama mapacha, lakini ya kuanzia utotoni tukaenda shule pamoja, tuka grow pamoja mpaka tukawa wakubwa. Sasa tukatoka nje ya nchi kwenda kusomea huko wakati wa ukoloni, lakini tuliporudi nyumbani Kenya ilikuwa imeshapata uhuru. Kwa hivyo hii mwaka imekuwa ngumu kwangu kwa sababu kwanza sikujua nitaweza kuchukua hii fursa ya kuongoza chama chetu cha ODM ambaye ni chama kubwa zaidi kushinda vyama vingine region hii yetu ya Afrika Mashariki na South of Sahara,
Chama kikubwa.
Na North of River Limpopo. Kwa hivyo hii kazi ni kazi ngumu, sio rahisi, kwa sababu Raila alikuwa amejenga stature ile kubwa ambaye alikuwa ni kama ndio automatic leader ya opposition, na watu walikuwa wanatarajia atakuwa rais ya nchi yetu, lakini kwa sababu ambaye ya Mungu hakuweza kuwa rais, lakini alijaribu
Mwenyezi Mungu alijua jinsi awezavyo.
iwezekanavyo vile alikuwa ameweza na nguvu yake yote na hata maisha yake, na yeye alikuwa na ujasiri ya kutoogopa kupambana na power yoyote ambaye alikuwa anasumbua wananchi.
Ikikuja.
Yeye alikuwa hawezi kukubali injustices. Yeye alikuwa hawezi kutolerate oppression ya mwananchi mdogo. Kwa hivyo yeye alikuwa darling ya wananchi wa Kenya. Akajenga hii chama Kwa muda imezidi miaka 20. Na hiyo ni kazi ambayo imefanya ODM iwe na structures ambayo zimeenda mpaka kwa kijiji, we are polling station.
Kila mahali.
Kila polling station tuko na watu 20. Yes, Kenya mzima.
Chama hiki cha ODM ulichochukua nafasi ya kuongoza, mwanzo niulize, wengi walichora viatu vikubwa wakasema hivi viatu hautoshei, lakini kwa sasa viatu vipo namna gani?
Ndio. Viatu hiyo ya Raila ilikuwa kubwa. Basi mimi pia nikapata maarifa nikatengeneza yangu ambayo inanitosha.
Umesema ulicraft zako zenye zinatoshea.
Sasa kwa hiyo sasa hakuna haja ya kujaribu kuingiza mguu yako kwa kiatu kubwa, wewe utengeneze yako. Na mimi bado ijapokuwa nimetengeneza viatu vyangu, bado tunaendelea na maono ambaye iliwachwa na
Hayati Raila Odinga.
Na party leader na structures zote vile vilivyo. Watu wengi walisema ati Raila, ati chama cha ODM ilizikwa huko Nyamira Sakwa Bondo. Siku ile Raila alizikwa, wakasema ODM pia imezikwa huko, lakini tunawaambia ng'oo.
No.
Yes, hiyo haitawezekana kwa sababu ya mapenzi tulikuwa tumependa ndugu yetu, tumependa, ijapokuwa yeye alikuwa my younger brother, lakini tunataka kutumia ile nguvu yoyote ambayo imebakia kwa mwili yangu mpaka mimi pia nitaenda tukiendelea na hayo kazi ambaye yeye aliwacha. Na mimi ninaona tunaendelea vizuri.
Umesema chama. Unasema mnaendelea vizuri. Ukiangalia kwa huo karibu mwaka mzima, chama hiki umekiimarisha jinsi ambavyo inahitajika.
Ndio.
Ni chama umeimarisha chama hiki jinsi inavyohitajika kwa wakati ambao umekuwa kiongozi.
Ya mimi naona hivyo, mimi tumeimarisha chama vile ingetakikana. Tumekuwa na bila shaka, unajua mti kubwa ikianguka kuna wanyama wengine, hata ndege zinaruka zinatoka, lakini tunaendelea.
Wataondoka.
Mimi sioni kama tutaweza kushuka. Mimi naona sisi tutaendelea kupanuka na kupanua chama iwe na nguvu zaidi. Hiyo ndio ninajua. Hata ndugu yangu pale amelala atakuwa amefurahi.
Mikakati ambayo umeweka kama party leader to ensure hiki chama kinasonga mbele ni kama gani?
Ndio. Ndio.
Mikakati ambayo umeweka.
Mikakati ndio. Mikakati ile tumefanya, kwanza tunahimiza wafuasi wetu wa chama na wale wanakuja wapya kujua ya kwanza chama itakuwa na uchaguzi, ile ni nomination ya haki na ukweli, bila mapendeleo,
Yes. Kwa watu wote,
Na hakuna mtu yoyote vile ataruhusiwa kutafuta koti yangu ya
Kushikilia.
kushika. Mimi koti yangu mimi sitaki mtu ataje. Nataka clean party nominations, na hiyo itatufanya tuendelee pamoja na nguvu. Tunahakikishia hata wale wenzetu ambaye walitangulia kwenda kwa serikali ya Ruto, najua tulipambana na hawa, Raila alipambana na hawa vilivyo kwa uchaguzi uliopita, na kuna wenzetu ambaye vile hatukupata presidency
Walitoroka.
wakatuacha wakaanza kufanya kazi na hawa mapema sana, na hiyo sasa walikuwa wana hofu ya kwamba labda hatutawapatia haki na ukweli, lakini sisi tutawapatia haki na ukweli. Hatutanyanyasa mtu yoyote, hatuta nini, tumewasamehe kule wale ambayo wana tujoin na wale ambayo wanaondoka. Kila mtu anaondoka, hiyo ni kwa hiari yake yeye mwenyewe.
Wamekaribishwa wote.
Consensus inafanywa hivi. Kwanza chama inafanya opinion polling
Yes.
kwa kila ward, kwa kila ward Kenya mzima. Baada ya muda ya watu kufanya kampeni. Alafu tukishafanya objective opinion polling, kwa sababu hatuwezi kujua kila mtu. Opinion polling inafanywa na watu ambaye hawa hawajui.
Kwa hivyo kutoka hapo
Na si hakuna ICC pia hatu influence. Hiyo opinion polling ndio itatumika na party officials huko watakaa na our candidates waone, badala ya kupigania hiyo kiti ya kifo, tupiganie sisi tupate power.
Mpate power
Tukipata power, kila mtu atapata kitu kidogo, kitu kidogo ya kuendelea naye.
huko mbele mkiwa na power.
Na ukiwa na power.
Wakati unazungumzia makubaliano, pia kuna wale wanalilia zoning na wanadai kwamba pia UDA inaingiza mizizi katika maeneo na ngome za ODM.
Ndio.
Hili litafanyika?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kwa sababu hii ni siasa. UDA pia wanataka uchaguzi ikiisha wao wajitokeze, ndio chama ile yenye nguvu.
Imara.
Na hiyo ni part of the negotiation. Tutafanya hiyo zoning. Pale tuko na wajumbe wetu, MCAs wetu, governors wetu, women reps wetu, senators wetu. Pale tunataka zibaki vile vile ODM ndio inafanya nomination.
Kwa ngome za ODM zibaki ODM.
Hivyo hivyo vile. Alafu zones ambayo ni neutral kama Nairobi, kuna areas ambazo ni neutral. So ni UDA hawawezi kusema wako na nini na nguvu. Wakitaka nguvu ni kununua watu wa ODM. Hiyo hatutakubali.
Watu wetu wanunuliwe, wanini wachukuliwe na iwe ni UDA zone. Kwa hivyo hiyo zoning is a very hot cake, but we are going to negotiate and we are going to agree.
You speak of negotiations. Have you started the negotiations?
No, we have started preparation. Tumeanza na ku prepare manifesto. Hiyo timu ya ku prepare manifesto tumesha nominate watu watano tano upande wote.
Katika ODM?
Basi ODM tumewapatia tano na hao pia wanne wametoa tano, lakini bado hiyo majina sitakupatia.
Kwa nini tena, party leader?
Sitakupatia hiyo kwa sababu hiyo bado ni siri, hatujatangaza, tutatangaza.
Jamani, nilidhani katika hiki kipindi, party leader, ni mimi utaamini.
Hapana, tutatangaza baadaye.
Lakini tayari mna majina matano.
Yale Tumeunda tayari. Hiyo ndio kwanza. Hawa watafanya tu documents ya policy, alafu tukisha kubaliana kwa policies, alafu tutaanza ku negotiate politics. Sasa politics ndio hiyo yote, hiyo zoning yote Politics ya kushare power.
Itaingia pale. Hapo kwa kushare power, party leader.
Hapo, Ndio.
Umesema jana, mimi nikijiangalia vizuri ninatosha na ninataka hiyo running mate. Manake kuanzia president ndio kitu ambacho umesema.
Lakini sio sharing Power sio hiyo peke yake.
Mimi nakuuliza hiyo kwanza.
Sharing power sio hiyo. Hiyo ni mojawapo tu. Hiyo ni just part of the negotiation.
Unakubali kwamba if you are going to share power, you're going to be the running mate kama itakuwa 50-50?
Ndio. Yeah, mimi natarajia kuwa running mate. Yes.
But the other side inasema that is not an open seat ya running mate, manake wanasema DP wanaye tayari.
Nani?
The other side ya UDA umewasikia wakipush wakisema pia wako na DP Kindiki na watawawaachilia hiyo space.
Ndio. Sisi hatuna shida yoyote na DP Kindiki. Anafanya kazi mzuri, lakini sisi tuna negotiate positions which will be after the elections. Baada ya elections, kila mtu ataleta kwa meza ameleta nini, na ukiweka nini pale, wewe umeleta nini, basi hiyo negotiation ya who is going to be deputy is going to be not against Kindiki. It will be an open seat because he will also not be the deputy president. Hizo seat kama ya Ruto imekuwa vacant, watu wanagombea, hata hiyo yake ni vacant. Kama ni vacant, how can you say people are targeting you? We are not targeting him, and we support him. Me, I support him. Let him just do his best. Let him do his work. Lakini wakati wa negotiation, tukiendelea mbele, hiyo kiti sisi pia tuna he shall have served his term. Yes.
Candidly, ODM wants the DP seat.
Yes. Candidly, ODM wants deputy, not against Kindiki, but because the seat will be vacant. Lakini kufanya kazi mzuri is not the only qualification. Hiyo sio the only qualification Ya kuwa deputy president in the coming.
Kufanya kazi mzuri. Unaamini you can do much better?
Yes, of course, as ODM we can do much better. Yes, and I also believe I still have the strength, and I still have the wisdom, and I still have the knowledge and the experience. Yes.
You have what it takes.
What it takes.
Tonight on Vuta Stool.
Nimewaletea free Wi-Fi and 3 days promotion.
Free Wi-Fi?
Yes.
Okay, password?
Yani hata huwezi salimia watu. Sasa hawa ni makastoma ama ni mafurnitures?
The conversions takes time.
Sitaki conversions kadogo, mimi nataka order.
Kwani Wi-Fi si free?
Kwa customers.
Mimi ni customer.
Umenunua nini?
Nikitoka hapa net napungua.
Na ukiendelea kukaa hapa, biashara yangu ndio inapungua.
Simu yangu iko 4%.
Chai yangu haibafi. Unakunywa nini?
Mi hub yangu imeuza tu cabbage mbili na vitunguu za 50.
Na mimi nimeuza chai saba kadogo.
Brand awareness hailipi supplier.
Nipatie chai na uniweke pale karibu na socket.
Charging ni 20 bob.
Kama mshaanza kuwa capitalist hapa, si ndio?
Yeah, sisi ni macapitalist.
Tuesdays at 8:30 p.m. on TV47.
Yummy, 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 na flow kama maji, juu ni tamu kama asali. Juu ni juu, ni juu, ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juu ni.
One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile.
Colgate, number one oral care brand in the world.
Unaamini ukiunga mkono Rais William Ruto as the running mate, mtachukua second term na mtapata power?
Hata, ndio. I believe that we cannot take our people from government to go and look for, to go to the opposition to hope to come to government. We are going to go to government and continue to be in government.
Majority of the people out there, they argue that the ODM party has what it takes to be even in the ballot kama rais. Why is it then you're not going for that number one seat? Mnangojea mpaka DP.
Why we did not go for the seat?
Yes.
No, we did not go for the seat because, as you know, this is not the first time. The first time we did not go for the seat was when Raila said Kibaki tosha. This is the second time we are not going because tulipoteza kiongozi yetu without notice. It was so shocking for the party. So the party has to prepare and prepare a suitable candidate for the presidency. As I told you, I was not ready even to be the leader of ODM. I just found myself nominated. I did not even ask for to be nominated, to be elected as ODM leader. I never vied. Yes, I was elected, but because unanimously, because they looked at me and they saw in me a person who is able to unite the party, to unite the party and bring some sanity And continue with what our brother was already doing. Yes.
And
Lakini our party is capable of producing a presidential candidate, and we are going to produce a presidential candidate in 2032.
Not 2027.
No, 2027 we have said we are supporting President William Samoei Ruto.
You said that you're supporting President William Ruto, and I heard you yesterday. However, also there are other persons in the party who feel ODM has what it takes to have a candidate. Like yesterday, or rather this last week, Winnie Odinga alisema kwamba I am yet to decide whether I want to support President William Ruto.
Well, you know, that is a personal opinion. She might be having her reservations why she is yet to decide, but she's not an official of the party. Her views are just her views, personal views. So she's not. Do you know her position in the party? Yes. She's of course, my daughter, being the daughter of my brother. Yes, I'm now the father who is remaining, but I don't know that aspect which you are telling me. Yes, I'm not aware.
I love the way you are evading that question, telling me that you're not aware. However, you say the position of ODM is to support President William Ruto for two terms.
Yes.
Let's go to the party politics as well. There is the Linda Mwananchi and Linda Ground, and you are the candid leader of the ODM. Are there efforts to bring these two together?
Yes.
The Linda Mwananchi, Linda Ground together? Because this is ODM.
The Linda water, those I don't know. For us, we are now not lindering anything. We are just ODM. Yeah, those who want to Linda, they can continue to wanaweza kuendelea kulinda, lakini sisi tunaendelea na chama. Sisi tunaendelea kuhimiza chama, kufanya chama iwe strong. So we are not keen on what other people want to do. They can do what they... Yeah, sisi we, as a party, what we did was just to discipline one or two members who were not supportive of the party position of two term for President Ruto as we prepare to field our presidential candidate in 2032, and we could not have senior officials of the party speaking different language from what the policy we found going on. So we have not expelled anybody from the party, but we are not shaken by any dissenting voices. Dissenting voices is normal in politics, and I've been there long enough to know that if you continue concentrating on diversionary matters, you will not be able to achieve what you want.
What do you think of the opposition politics in this country?
You've seen them regrouping.
Opposition, they are doing their job. They are doing what they should do. That is what we used to do best, and sometimes they should come to us for some lesson on how to do the opposition. And opposition is much, much more enjoyable than being in government because it is easy. You just pick anything which you see is wrong, and you find all anything which is not wrong, but you make it look wrong. So
You say it's easy to be in the opposition.
Yeah.
You say it's easy to be in the opposition than in government.
It is Easier to be, yeah, because in government matope yote ni Yes.
Yanaelekezwa kwa serikali.
Hata mtu akigongwa na gari kwa barabara, "Oh, the government is not responding quickly. Come and the ambulance did not come on time."
Are you saying that you had no genuine issues when you were in the opposition? You were just chiding the government. Are you saying that?
Checking the government.
Yes.
Because, yeah, anything you see, kabisa
Unalenga kabisa.
Unalenga kabisa. You don't let them nini. That is how the government wakes up. That's why there's opposition all over the world. That's why there's democracy. The opposition is meant to be there, but they are supposed to have clear policies, which is all like alternative government. So they must, when the government is preparing a budget, they are saying, if you go to America, you will see that the opposition, when the Democrats are in power, the Republicans prepare an alternative budget. That budget is not according to Republican policy. It is according to the policy of the Democrats, saying that if in this case, your own policies, the budget should look like this. And they even place that alternative budget in parliament. Yes. So that when they are criticizing the government, they are criticizing the government and they are telling them the alternative is this. The alternative to what you are saying is this. The policy you have just promulgated should be much better. The alternative to that policy you have said is this. It is not just saying that this one is bad. You should be able to say what is good.
And you believe the current opposition has not raised any?
No, I don't think they are serious enough to prepare documentation. I think, I don't know whether it is poverty, we don't have enough technical backup or what. But because you know the government has sufficient technical backup to prepare all the documentation. Opposition does, there's political parties fund, but you must be as big as ODM in order to be able to access, yes, that fund to do some preparation. Some of those parties.
In short, you say they have no capacity.
These are the parties, they are just individual parties. The Gachagua is the owner of DCP. No structures. Just Gachagua. Huh?
Kalonzo. Huh? If Gachagua is not there today, there is no DCP. There's no DCP. Who is going to fund that organization called DCP?
Are you ruling out party leader, ODM party leader, working with the opposition in the 2027 general election? Are you ruling out?
You know, you don't know what, I think you have lived in this country long enough to know that there will be a lot of disarrangements and The arrangements towards the elections.
arrangements.
Just wait and see what will happen.
Raila Odinga worked so close.
And I'm Very sure that those arrangements and disarrangements are going to happen.
Therefore, you are not ruling out the fact that you can work with opposition as well.
No, if somebody, I mean, these are people we have worked with before. The only person I don't know is Gachagua. I've never worked with him anywhere. But all of these other people, Uhuru, these are our colleagues, Kalonzo, Matiang'i, all these people, we know them. Yes. And I cannot rule out working with any of them in the future. As I tell you, as people move nearer the elections, you will see the arrangements and disarrangements.
But already you've said that you're supporting President William Ruto.
But ours, we have our line. We are not going to disintegrate. Yes.
What do you think of the DCP party and Gachagua now that you've never worked with him?
I don't know that DCP party. I only know Gachagua. I only know that it belongs to Gachagua. Yes, he's the owner of the party. Yes, if he's not there, there's no DCP. Yes.
ODM.
It is just, you know, these are parties which are transient. They just come and go. Yes. You will. Huh?
The opposition, if they're going to produce one candidate ambaye atapambana na Rais William Ruto, unaamini kwamba Rais William Ruto, na unajua umeona siasa, opposition inaweza kumpeleka nyumbani?
No, it will be a battle, but we are going to win.
What do you think of Kalonzo Musyoka?
Kalonzo Musyoka is a good person, but he sometimes misjudges. He misjudges his steps. But I have no problem with him.
What do you mean by he misjudges his steps?
He misjudges because when we were trying to stabilize the country by coming into this broad-based arrangement, we were with him and Raila in Azimio. And the reasons why we were coming to this broad-based were sound enough. He decided not to go with us. And I thought that was a misjudgment. And it takes him a bit of time to take decisions.
If he is the flag bearer and the person to face President William Ruto 2027, do you think if he is the opposition flag bearer and he is to face President William Ruto, do you think it's going to be a deep challenge?
Yeah, if all the other opposition members support him, it is a challenge, but not insurmountable. Yeah.
What do you think of Matiang'i?
Matiang'i, I think, is a novice in politics.
He's a novice?
Yes. He's a new person in politics. He's an administrator. You remember just the other day, he was the one ordering the shooting of our youths when Raila came back from abroad. And so many of our youths were killed from the airport to Nairobi, just for welcoming Raila back home. There was no demonstration. There was no, people came out just to receive Raila. And the person who was leading that brutality was Matiang'i. Just the other day, has he ever been elected? I don't remember. Whether me, I've worked with him before he joined the government. He was working for some company in America associated with CIA. But that company was somehow dishing out some funds to Parliament for some reforms, which I think America wanted.
And you don't think he has what it takes to lead this country?
Yeah, he's a novice in politics. I don't know. He's a new person in terms of politics. Me, I know him just as an administrator, and a brutal one.
Lastly, there is the Sifuna wave, who was the ODM Secretary General.
Yeah.
And you kicked him out with others, which you say is a discipline process because they didn't agree with the ODM ideologies and where you are planning to go 2027. Do you think this wave will be sustained? What do you think of him?
I don't know about wave. Yeah, that is your own coining.
Did you just?
I don't understand what you mean.
But what do you think of him as a person?
Wave. He's a young man who is intelligent, but in terms of politics, elective politics, he's a first timer. This is the first time ever that he has been elected to the Senate, to come as a senator. He had tried in Bungoma many times, but he could not succeed. It's Raila who brought him and made him SG and built him to have that name and helped him to be the senator of Nairobi. So he still has a lot to learn in the rough
political terrain.
Political terrain. He has to still learn how to slide and how to sleep and how to fall and how to stand up.
The young people seem to be identifying with him, the Gen Z.
I don't know. I don't know that I have not done any polling or research. But the Gen Z also identify with me.
As youth leader.
A lot of them also identify with me. I'm a Gen Z also.
Fair enough. Do you think
Are you aware that I'm also a Gen Z?
You are the only certified youth leader.
Yes.
Therefore, your agency.
Yeah. Yeah.
You don't think he has what it takes to lead this country? Because there are some quarters who believe he can be a president.
No, I don't want to talk more about Sifuna.
Lastly, finally and finally, because I know also you're rushing to other meetings, how is ODM incorporating the young people in this party?
Yes, you know, we have a whole youth league in our party, starting from grassroots, which is not part of the mainstream party, and has leadership right from the grassroots up to the national. And in the national, we have their leader, Honorable Ketora, who is a member of all the organs of the party, the top organs, a member of the Central Committee, a member of the National Executive Committee of the party, and the party are fully, the youth are fully integrated into our party structure. So we've been organizing youth forums all over the country. We are trying to just reawaken our youth fraternity to be more active in the party and to understand party policies.
If we were to, because I know an election is just 1 year now and we get to election, are they guaranteed of spaces in leadership and tickets to vie in the next election?
Yes, if you looked at our candidates who are, I mean not our candidates, our aspirants, those who are aspiring to contest on ODM ticket, we have been receiving them in this powerhouse here. Most of them are youthful. Most of them are youthful people from all over. And we have discussed with them various issues to make sure strategies, and we are going to support them.
Are you assuring supporters of the ODM that no one is going to hang on your coat and get a direct ticket?
No, that one I can assure the ODM fraternity that nobody, nobody, and I say nobody, will hang on my coat to get the ODM ticket. Everything must be done there by the people.
Vision 2060, do we need it? There are those who have criticized it and said that whatever we need in this country, it's a stable economy, but not visions.
Not vision. If you are visionless, you don't know where you are going. You are just tackling day-to-day problems, and you don't know where you are taking your people. So you must chart the path, which is in the vision, and then you now draw plans, development plans to fulfill visions which you have. So those who are saying they don't need visions, they don't know how to manage a country.
But we've not achieved Vision 2030. It's only accomplished like 50%.
We have quite a number of aspects of the 2030 has been achieved. For instance, one of them was devolution. Devolution to a large measure. At least we are now devolved. We have a system where funds are going What we don't have, it is not fully done. And because we need to have a stronger Senate than to cater for the, not just to cater for the devolved government, but also to be like an upper house. We also need to actually complete devolving of functions, and devolving of functions must be followed by devolving of funds. Funds must follow. As yet, there are bureaucrats who are still clinging to some of the things which the Constitution already gave to Kenyans. So there are quite a number of things which have been done, but it is not 100%.
Do we need national dialogue?
Huh?
Do we need national dialogue?
Yes, I think.
For what purpose?
For the purpose is to agree on these issues, like the one you are asking me, that's about vision. Some people don't understand what is vision. And when some people criticize it without reading, they don't bother to read the content. That is why when you have a national dialogue, these things will be opened to the general populace, and they will clearly see where the country is going.
I appreciate. I know I have a lot to ask, but nakamilisha. But nikikamilisha, uko na power?
Mimi? No, me, I don't want to have power for myself. Power is power to the people. So we are fighting for power. Mimi mwenyewe si unaona sina hata bunduki. Sina, I don't have power.
ODM party.
The power that we are talking about is power to the people. We are not talking about power to ourselves.
Umesema hata huna bunduki.
Yes, so sisi, when we are talking about power, we don't want power for ourselves.
Thank you so much, Daktari Oburu Oginga, for finding time kuzungumza nasi katika ukumbi wa siasa.
Yes. Yes. Yeah.
Your last words and your last thoughts.
Asante.
Tukikamilisha.
Asante. Nimeshukuru TV47 kwa kunialika kwa nini kipindi hiki, na nadhania ya kwamba tumemaliza vizuri na tutapata fursa ingine tena kuongea juu ya maendeleo ya nchi yetu na uongozi wa nchi yetu.
Asante sana.
Na uongozi wa chama chetu.
Asante, tutaendelea kuzungumza, manake bado ni mwaka mzima kabla tuingie uchaguzi. But nashukuru zaidi.
Nimeshukuru pia.
Asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kuwa nasi katika ukumbi wa siasa. Kama Daktari Oburu Oginga amepata power na chama cha ODM, ni wewe mwamuzi. Kwa heri kwa sasa. Jina langu Elizabeth Mutuku, zidi kutegea. Asante sana, party leader.
Asante. Asante.
Asante.